Kwa jina anaitwa Maxine Mkande, mwananchi kindakindaki, yani shabiki wa nani wa Yanga. Jezi ni nzuri, ni nzuri na unajua ubunifu, wana ubunifu ambao ni wa hali ya juu, lakini sasa tukiangalia kiundani zaidi za msimu uliopita mimi kwangu naziona ni kali. Yaani kwamba siongei kwa nani, kwa sababu mimi kama shabiki naongelea kimapenzi kabisa. Kwamba kuna kile kitu kinavutia akili, kila mtu unajua na maono yake. Kuna mwingine anaweza akaa kitu kile kimemvutia, ila kwa upande wangu mimi binafsi labda kidogo ambayo nimeona nimeipenda mimi, labda jezi nyeusi kidogo mimi kwangu naona imenivutia kwa upande wangu mimi. Kila mmoja yule na maono yake. Nikiangalia kama ile jezi ya njano utofauti sio mkubwa, yani hakuna utofauti kwa sababu labda ni vitu vidogo sana. Kwa sababu kimtindo ukiangalia ni action zile zile tu. Kilichofanya pale ni kubadilisha basi tu ya labda ya historia, historical. Basi. Mtani safari hii bwana, unajua tusiongee kishabiki. Unajua kuna kuongea kishabiki, ila mimi kwa upande wangu mimi sijui kwa maoni ya watu wengine, ila kwa upande wangu mimi mtani amejitahidi. Safari hii amejitahidi sana. Sana.
Kati ya zile jezi tatu za Simba ni ipi ambayo umeona imekuvutia sana?
Nyeupe. Nyeupe ni nzuri, wamejitahidi. Nimeangalia kwamba nakshi zao walizoziweka na jinsi matilio yao, na kingine naweza kuwasifu labda najua kila kitu wanasema tunavyokwenda tunajifunza muda hadi muda na upeo unazidi kukua. Teknolojia sasa hivi imekuwa. Nilichowasifu kwa watani sasa hivi lile soko la watu kuchakachua nimewasifu hapo, wameweza ku advance kwa sababu kama jezi unawekea siri alafu ukija ukifungua ukipiga picha kwenye simu inakuonyesha upside ya mtu ambaye ametengeneza. Maana yake tayari mpaka hapo hata huyo mwizi ambaye anaweza kuchakachua imeshindikana hapo. Wale matapeli wameweza na sisi kila kitu tunabidi tufuate ule nini wanasema kuiga, kwani wao wanasema tunaiga, yani kwamba tufanye kile kitu ambacho kitakuwa bora ambapo watu wasiweze kuchakachua na sisi ili soko liingie kwenye timu yetu. Mimi sijaona, yani unajua unaposema zilivuja maana yake kwamba kuna njia za kusema za kutengeneza issue za kwenye mitandao. Unajua sasa hivi soko liko kwenye mitandao. Unaweza ukasema kitu kimevuja kumbe hakikuvuja. Kwa sababu hizi timu zetu hizi mbili ukiziangalia inaweza kutengenezwa kitu mkakijengea madam mnakifuatilia maana kitu yule ni utengenezaji wa nini? Wa pesa ambapo katika masuala ya mitandao. Kwa hiyo unaweza kusema ile jezi kwa sababu ukiangalia jezi na hii hapa kuna utofauti kidogo. Kwa hiyo sidhani kama zilikuwa zimevuja.